Kila siku unapoamka ukiwa na afya njema, ukiwa na chakula mezani, ukiwa na mahali pa kupumzika na hewa safi unaivuta bila malipo yoyote, hakika unayo neema ya kipekee. Lakini je, unaitambua neema hiyo? Unaithamini na unamshukuru aliyekupa neema hiyo? Hebu yatazame maisha yako kwa sekunde moja tu. Unapumua bure, umekula bila ya kulia, kwani wapo watu mpaka wapate chakula wanateseka sana. Lakini pia umelala sehemu nzuri kitandani, wala si chini ya madaraja wala nje ya fremu za watu barabarani. Haya mambo yote haya ni mambo ambayo unaweza kuyahesabu kama ni mambo ya kawaida tu, lakini ukweli wa mambo ulivyo, mambo haya si mambo ya kawaida, kwani mambo haya kwa wengine ni ndoto ya mbali kabisa, ndoto isiyo na uhakika ndani yake. Kuna mama ambaye analia usiku kwa kuwaona watoto wake wamelala kwa njaa, hawajaingiza kitu chochote tumboni. Si kwa sababu hawakupika, la, bali hawakuwa na cha kupika. Kuna watoto wanatembea mitaani wakitafuta mabaki ya chakula, huku sisi tukilalamika chakula hakina ladha tulioizoea. Lakini kuna mzee aliamka asubuhi bila matumaini ya jioni, lakini bado anainua mikono yake akimshukuru Mola wake mlezi. Sasa swali ni moja, je, wewe uliyepata unamshukuru Mola wako au unawatazama waliokutangulia zaidi na ukawasahau walio chini yako? Je, bado unalalamika kuwa huna cha kukutosha, huna viatu au nguo za bei unayotaka, huna nyumba ya ndoto yako, huna pesa nyingi kama fulani? Subhanallah. Anasemaje Allah mtukufu?
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkishukuru nitakuzidishieni na mkikufuru basi adhabu yangu ni kali mno. Ewe ndugu yangu, shukrani si kwa maneno tu, bali ni kwa matendo pia. Ukiwa na chakula mpe mwenye njaa, na ukiwa na uwezo msaidie aliyezidiwa. Kumbuka kutenda wema leo, kwani huenda wema huo ukawa msaada kwako kesho akhera. Ikiwa ujumbe huu umekugusa, basi wasambazie na wengine, huenda ikawa ni faraja kwao. Pia tuandikie kwenye comment unasikiliza ujumbe huu ukiwa wapi na umejifunza nini pia. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, karibu sana. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uendelee kufaidika na maudhui mengine ya kheri.
وبحرك والاوزان مفطور قلبي ما.